Useja usafi wa moyo ni hija ya uhuru unaojikita katika mchakato wa ujenzi wa ufalme wa Mungu unaoambata neema na huruma ya Mungu pamoja na kutambua changamoto na magumu wanayoweza kukabiliana nayo wakleri katika maisha yao ya useja. Daima wakumbuke kwamba wako kwenye mapambano makali yanayowataka kuwa macho na vishawishi vya dunia hii. Uhuru wao unapaswa kujionyesha katika sadaka na majitoleo ya kila siku yanayopiaishwa kwa njia ya sala, tafakari ya kina ya neno la Mungu na huduma makini kwa watu wa Mungu, kwa kutambua kwamba huu ni uamuzi uliofanywa kwa uhuru kamili na hudumu maisha yote kwa kumwambata Kristo Yesu aliyekuwa fukara, mseja na mtii. Wakleri wanakumbushwa kwamba wao ni Kristo mwingine, Alter Christus. Kumbe wanapaswa kupata utambulisho wao katika maisha na utume wa Kristo ili kuendelea kufuata nyayo zake, kwani anaitwa, anatakaswa na kutumwa kushiriki kazi ya kutangaza habari njema ya wokovu kwa watu wa mataifa. Ni mtu anayeteuliwa kati ya watu kwa ajili ya mambo matakatifu. Kumbe useja ni wito kwa ajili ya utume na maisha ya kanisa. Useja kama wito unapaswa kugunduliwa, kupokelewa na kutunzwa kwa imani na uaminifu mkubwa, kama ile changamoto iliyotolewa na Kristo mwenyewe kwa Mtume Petro alipomwambia kutweka hadi kilindini, Duc in altum, akitambua uzoefu na mang'amuzi yake katika swala zima la uvuvi. Lakini Petro akamjibu Yesu, kwa neno lako nitashusha nyavu zangu. Wakleri wakuze fadhila na wito wa useja kwa kujenga na kudumisha mahusiano mema na ndugu pamoja na majirani zao. Hawa ni wale wanaounda familia na udugu wa kisakramenti. Ni watu wanaoadhimisha kwa pamoja mafumbo ya kanisa, kusali na kutafakari, huku wakishirikishana hazina ya maisha ya kiroho na shughuli za kichungaji. Udugu huu unapaswa kusimikwa katika huruma na mapendo, umoja na mshikamano, ili kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Useja umewekwa mahususi na Kristo kwa ajili ya utume na maisha ya kanisa, tayari kujisadaka kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake, kwa kuwapenda wote katika Yesu bila ya kuwa na mahusiano fungamanishi na mtu awaye yote. Hiki ni kielelezo cha upendo unaoonyesha uhuru na ukomavu kwa ajili ya huduma. Tasaufi ya useja ina mwelekeo chanya katika maisha ya wakleri na kamwe wasikubali kumezwa na malimwengu. Useja ni zawadi inayopaswa kupokelewa kwa moyo mkuu, kutunzwa kwa uaminifu na kuendelea kudumishwa kwa furaha na matumaini katika hija ya maisha ya wakleri hadi pale watakapoitupa mkono dunia. Pale wanapoanguka na kukengeuka, wapige moyo konde na kusimama tayari kumkimbilia Kristo Yesu ili aweze kuwaganga na kuwanyanyua tena katika safari hii yenye changamoto nyingi katika ulimwengu mambo leo. Kwa ufupi kabisa, useja ni kiini na utambulisho wa maisha na utume wa kipadre. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hii ni sehemu ya ujumbe ulioandikwa na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, kwa niaba ya Baba Mtakatifu Francisco kwenda kwa majando, kasisi na wakleri 700 kutoka nchini Ufaransa waliokuwa wanakutana kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 3 Desemba 2023. Baba Mtakatifu Francisco amewahakikishia uwepo wake wa karibu kwa njia ya sala na sadaka yake na kwamba daraja takatifu ya upadre inahitaji ujasiri, na ndiyo maana hata katika kipindi hiki chenye changamoto nyingi katika maisha na utume wa wakleri bado kuna vijana wanaothubutu kujisadaka kwa ukarimu kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Baba Mtakatifu anawashukuru na kuwapongeza kwa sababu wao kwa hakika ni chemchemi ya furaha na matumaini kwa watu wa Mungu nchini Ufaransa. Kazi ya mapadri maadamu imeungana na daraja ya maaskofu inashiriki mamlaka ya Kristo ambayo kwayo mwenyewe hukuza, hutakasa na kuongoza mwili wake, na kwa njia ya Roho Mtakatifu hutiliwa muhuri wa pekee unaowafanya kuwa mfano wa Kristo Yesu na katika nafsi yake aliye kiongozi mkuu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mapadi ni wahudumu wa neno la Mungu, changamoto ya kutoa ushuhuda wa maisha yaliyo safi. Mapadi ni wahudumu wa sakramenti na kwa namna pekee sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Mapadi ni walezi wa taifa la Mungu na kwamba sadaka na majitoleo yao ni kwa ajili ya watu watakatifu wa Mungu. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika majando, kasisi na wakleri kukita maisha na utume wao katika useja, Kwa sababu hii ni sehemu muhimu sana ya utambulisho wao kama Kristo Yesu alivyokuwa mseja. Umuhimu wa useja sio matakwa ya kitaalimungu, bali ni kwa ajili ya fumbo awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Baba Mtakatifu Francisco anatoa angalisho kuhusu maisha na wito wa mapadre kutokana na mabadiliko katika ulimwengu mamboleo pamoja na mgogoro wa upungufu wa mito, lakini asili ya daraja takatifu itaendelea kubaki vile vile hata kama wito na maisha ya kipadri yataendelea kubezwa, kudharauliwa na hata kupakwa matope. Jambo la msingi ni kujikita katika uinjilishaji mpya unaowawezesha watu wa Mungu kukutana na Kristo Yesu ili kupyaisha maisha yao kwa kujikita katika shughuli za kichungaji zinazoonyesha ule ukaribu, huruma, unyenyekevu, ukarimu, subira, upole, sadaka na majitoleo kwa wengine pamoja na maskini. Padri anapaswa kuitambua harufu ya kondoo wake na hali yao, na kwamba hivi ndivyo padri atakavyogusa nyoyo za waamini wake kwa kuwaimarisha katika imani na kuwasaidia wakutane na Kristo Yesu. Haya si mambo mapya na kwamba kumekuwepo na mapadri watakatifu katika maisha na utume wa kanisa. Haya yanapewa msisitizo wa pekee ili mapadri waendelee kuaminika na kusikilizwa kwa makini. Ili kupambana kikamilifu na vishawishi pamoja na changamoto za maisha na wito wa kipadri, kuna haja ya kujenga na kudumisha mafungamano na Kristo Yesu kwa kuonyesha upendo na kwa kuwa na kiasi. Hii ni changamoto ya kuwa waaminifu kwa Mungu kwa kujenga mahusiano na mafungamano na Kristo Yesu, chemchemi ya amani na neema, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwaminifu ambaye kwa njia yake wanaitwa na yeye waingie katika ushirika wa mwanaye Kristo Yesu. Wajitahidi kujibu kwa hakika wito huu na kuendelea kujenga urafiki na Kristo Yesu, na kwamba uaminifu wao kwa Mungu utawakirimia furaha na amani tele. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Geste de la Confiance, yaani ni uaminifu, uliotolewa kwa heshima ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu na kwa uso mtakatifu kama sehemu ya kumbukizi ya miaka 150 tangu kuzaliwa kwake huko nchini Ufaransa, anasema Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu anaonyesha jambo muhimu sana katika maisha na utume wa Kanisa, upendo na imani katika huruma ya Mungu. Huu ni waraka ambao wanaweza kujichotea utajiri wake, kwani umeandikwa kwa lugha ya Kifaransa. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu anamtambua Kristo Yesu kuwa ni mpenzi wake wa ndani na kwamba atawaongoza na kuwawezesha kusimama imara katika imani. Mwishoni mwa ujumbe wake, Baba Mtakatifu Francisco anawaweka majando kasisi na wakleri wa Ufaransa chini ya ulinzi na tunza ya Bikira Maria, mkingi wa dhambi ya asili, ambaye ni mwombezi na msimamizi wa nchi ya Ufaransa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco aliowaandikia majando kasisi na wakleri nchini Ufaransa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.